Tukisalia eneo la Mlima Kenya, viongozi kutoka kaunti ya Murang'a wamekashifu vikali ukatili wa polisi na kutaka haki itendeke kufuatia kifo cha Boniface Kariuki, mchuuzi kutoka Kangema aliyepigwa risasi kichwani na polisi wakati wa maandamano jijini Nairobi na baadaye kuaga dunia akitibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Akizungumza nyumbani kwa Kariuki ambapo alijumuika na familia katika maombolezo na matayarisho ya mazishi, Seneta wa Murang'a Joe Nyuku alikashifu mauaji hayo na kukashifu utumiaji wa nguvu kupita kiasi wa polisi kwa waandamanaji wanaoandamana kwa amani. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, ambaye pia aliungana na familia hiyo kuomboleza, alikashifu ghasia zilizotekelezwa dhidi ya waandamanaji na polisi, akisema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuandamana.
Not accept our poor young people to be killed when they are just doing their work of hustling in Nairobi. We were not armed. Boni was not armed. He was an innocent hawker. We want accountability and we demand justice. I want to give an assurance to the family of Boni. As a lawyer, I will stand with you.
Shida yako na watoto ni gani? Utuelezee. Tumekuona ukiua watoto wetu, umezuia watoto wasichana wa Butere Girls kucheza mchezo wao. Sisi tunataka tukwambie, tunajua una roho ya Herode ya kuua watoto wetu, hasa watoto wa kiume. Umeua Boniface Kariuki kupitia askari wako, umeua kijana Ojwang na wengine wengi watoto wa kiume. Tunataka tukuhakikishie kwamba hutaweza kumaliza jamii yetu.
Wakazi wa mtaa duni wa Kiawara mjini